Mambo vipi? Hii ni Hot Drop TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, TikTok. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, like, comment na kushare. Sasa bana, kuna story moja ambayo ina trend kinoma noma sasa hivi mitandaoni. Msanii wa Bongo Flava Zuhura, dada yetu Zuchu kutokea pale WCB ameshare kwenye Instagram story yake baadhi ya malalamiko kutoka kwenye tamasha alilolifanya kwenye Chan. Sasa bana, tukumbushane kidogo. Tarehe 30 August 2025, dada yetu Zuchu alikuwepo pale nchini Kenya akipiga tamasha moja la Chan. Aliua kinoma noma. Show ilikuwa kubwa, show ilikuwa perfect sana. Sasa Zuchu kwenye Insta story yake ameshare kwamba Chan hawajamlipa pesa yake mpaka sasa hivi. Imagine show imefanyika tarehe 30 Agosti mpaka leo hii tunaongelea ni Septemba 19, lakini dada yetu bado hajapewa malipo yake. Kupitia barua aliyoiandika wazi, Zuchu amesema kuwa licha ya yeye na timu yake kuwasiliana mara kadhaa na kampuni ya Leap Creative Agency iliyokuwa ni wakala wa hafla hiyo, bado hajapokea malipo yoyote. Barua aliyoiandika Zuchu inasema hivi: Wapendwa Chan, natumai ujumbe huu unawakuta salama. Ninaandika kuelezea wasiwasi na kusikitishwa kwangu kuhusu malipo ambayo bado sijapokea kwa ajili ya onyesho langu la hivi karibuni jijini Nairobi tarehe 30 Agosti 2025. Kwa mujibu wa makubaliano yetu na mawakala wenu wa Leap Creative Agency, malipo yote yalipaswa kukamilishwa mara tu baada ya tamasha. Lakini licha ya mimi na timu yangu kuwa wavumilivu na wenye kuelewa, hadi sasa sijapokea malipo kamili. Anaendelea kwa kusema, timu yangu ya usimamizi imekuwa ikiwasiliana mara kwa mara na watu mbalimbali kutoka Leap Agency, Leap Creative Studio, wakiwemo mkurugenzi mtendaji Bwana Roshan Sumarshan, lakini bila mafanikio. Hati za malipo tulizopewa zilionekana za kutia mashaka, hazithibitiki na kwa hakika hazikuonyesha kuwa malipo yalitolewa. Hajaishia hapo tu, ameendelea kusema, nimetimiza sehemu yangu ya makubaliano kwa kutoa onyesho nililojitolea kikamilifu kuhakikisha linafikia viwango vya juu kabisa. Ni jambo la kusikitisha sana kugundua kuwa uadilifu kama huo haujaonyeshwa kwa upande wenu katika kutimiza wajibu wa kifedha. Pia dada yetu ameongezea kwa kusema, kama msanii ninatarajia kuheshimiwa na kutendewa haki kama mtaalamu yoyote. Kicheleweshaji hiki sio tu kutokuwa na haki, bali pia hakikubaliki kabisa. Nililazimika kuacha show zingine nilizokuwa nimepanga ili kushiriki kwenye onyesho la fainali hii, kwa hivyo sikutarajia kutendewa hivi visivyo vya haki. Ni muhimu malipo yakamilishwe mara moja bila kucheleweshwa zaidi, vinginevyo sitakuwa na budi kuchukua hatua zaidi ili kurejesha fedha zinazodaiwa. Ninaamini mtafanya jitihada za haraka kutatua suala hili na kuheshimu masharti ya makubaliano yetu. Wenu wa dhati, Zuchu. Dada yetu bana hajaishia hapa, ameendelea kushare kwenye Insta story yake mambo mengi kwamba amejaribu kuwatumia message lakini walikuwa hawazijibu. Message wanaziona lakini hawajibu. Pia Zuchu ameshare kwenye Insta story yake, ameandika kuwa I work tirelessly and hard. Kindly respect my hard work, kwamba anafanya kazi bila kuchoka, anafanya kazi bila kupumzika, kazi ni nyingi. Please Leap Creative Studio, pay the balance. Lakini kwenye comment section kuna mtu alikuja akarise na kusema njia aliyoitumia Zuchu kufikisha ujumbe kwa kampuni hiyo si sahihi. Mwanadada huyo ametoka povu baada ya kuandika comment moja ndefu sana. Amemwambia shabiki yake huyo kwamba aliacha show ya milioni 80 ili aende akaperform Chan, lakini walichokuja kumlipa ni kama amefanya kazi bure. Imagine amefunga safari from Tanzania mpaka Nairobi, Kenya. Vitu vingi vimetumika, ametumia dancers, ametumia cost kwenye nguo, kwenye makeup and everything. After all watu wanakuwa hawamlipi chochote. Hii inakata kiuhalisia, na yeye kama msanii lazima ajisikie vibaya. Kama kuna vyombo vyovyote vile vinaweza vikaingilia kati swala hili la dada yetu Zuhura, tunaomba jamani asaidiwe. Tanzanians, acheni kucomment negative. Ungekuwa wewe ndo umefanya kazi alafu haujalipwa ungejisikiaje? Tena kuwasherehesha watu kwenye tamasha kubwa kama lile la Chan, sio kitu rahisi, unajua.
Kwa hiyo dada yetu ana kila haki ya kulalamika. E bana, this is Hot Drop TV. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, TikTok, Facebook kwa jina la Hot Drop TV, lakini pia YouTube channel yetu ni Hot Drop TV. Subscribe, comment, like na kushare kwa ajili ya more updates.